Mtazamaji wa Gadi TV, karibu katika taarifa ya Wizara ya Viwanda na Biashara, ambapo Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inapenda kuwa taarifu taasisi za umma, sekta binafsi, jumuiya za wafanyabiashara na wananchi wote kwa ujumla kuwa inaendelea na maandalizi ya maonyesho ya 44 ya biashara ya kimataifa ya biashara jijini Dar es Salaam yanayotarajiwa kuanza tarehe 1 hadi 13 Julai 2020. Maonyesho hayo yatafanyika katika uwanja wa maonyesho Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Lengo la maonyesho hayo ni kutoa fursa na kutafuta masoko ya mazao na bidhaa za kilimo, viwanda na huduma nchini. Taarifa iliyotolewa na Waziri wa Viwanda na Biashara inasema kuwa kauli mbiu ya maonyesho hayo ni uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu, ikilenga kutambua mchango wa sekta za kilimo na viwanda katika uzalishaji wa ajira na kujenga biashara endelevu. Taratibu wa maonyesho unazingatia kanuni za afya kwa lengo la kuhakikisha kuwa uwanja wa maonyesho unakuwa ni salama na waonyeshaji na watembeleaji wanachukua hatua zote stahiki za kujikinga na maambukizi ya COVID-19 ili kuendana na hali halisi na kufikia wigo mkubwa zaidi wa wazalishaji na wanunuzi. Mikutano yote ya kuwa ana kwa ana ya wafanyabiashara itaandaliwa na kuratibiwa kwa njia ya mtandao. Lengo la mkutano huo ni kuimarisha upatikanaji wa masoko endelevu ya biashara na huduma na pia kurahisisha utembeleaji maonyesho. Watembeleaji watapata fursa ya kununua tiketi kupitia simu za mkononi. Vilevile, watembeleaji kutoka nje ya nchi watapata fursa ya kutembelea maonyesho hayo kupitia mitandao. Pia kutakuwa na banda maalum litakalotangaza bidhaa za kilimo yakiwemo mazao ya kimkakati. Hata hivyo, Wizara ya Viwanda na Biashara inatoa wito kwa wafanyabiashara, wamiliki wa viwanda vyote nchini, wakulima, taasisi za umma, halmashauri za wilaya na taasisi binafsi kushiriki katika maonyesho hayo ili kuongeza wigo wa masoko na bidhaa za kilimo, viwanda, mifugo, uvuvi na madini zinazozalishwa nchini, kuhamasisha wananchi kuendelea kupenda bidhaa zinazozalishwa hapa nchini. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia hapa Gadi TV na unaweza kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Ashura Mohamed.